Ndio hivyo, maka historia ni ya mrefu vya mamdimu ndimu ndio nini?
Mudimu dimu.
Unaelewa mundimu ndimu, unasikia? Donc historia siko za mingi. Ya yeye ni petit, nilikuwa nampatia adabu tu, nilikuwa namuonesha jinsi anapasha kuwa na heshima kwa bakubwa yake. Ya, unaona mtu anakusaidia uko mdogo, unajua yeye peke kilikuwa alisemaga kwamba aliwahi kwenda kwa Sat B, Sat B akamtupiliaga, si ndio? Kwanza nasema asante kwa kuja kwenu, pia tunaomba msamaha kamvua kalikuwa kali nasumbua kidogo, lakini heureusement tunaanza na lengo ya sisi kuwa hapa kama sisi wasanii watatu. Unajua sisi ni wasanii na kila mtu yuko na kazi zake. Pia tuna kazi ambao tumetumika pamoja na inakuwa ni kitu kizuri sana kwenye mziki wetu pia. Sisi wasanii sisi kwa sisi tuko na tusaidizane kutumika kwa pamoja ili tusaidizane kwenda mbele zaidi. Ndio. Kingine kifupi naweza nikasema kwamba tusonge mbele. Tusonge mbele kama gisi nyimbo yetu ambayo ambo mwenye nyimbo ataongea mwenyewe. Yeah, okay. Kiufupi ni kwamba tuko hapa tutaongea mengi zaidi na kila msanii ataongea selon ma kazi zake, activité zake, ça dépend plus na maswali zitakuja, na pia na mimi nitaongea mengi zaidi kutokana na ka experience fulani kenye tuliona ku bandugu yetu wa jirani, pia itusaidie kitu fulani. Niliona kuiongea, unaweza kaiongea soit ku interview émission, soit batu wasisikie sana zaidi, lakini ikakuwa bien tuiongee mu conférence pour que na ba journaliste bote bayue. Unaona kwa ma technique mengi ambazo nimejifunza, nimeona yenye tunakuwa mara nyingi hatuitumii, lakini ni babujanja yenye wenzetu wanatumiaga, inabidi pia na sie tukue tunakuwa informé kuhusu hapo. Kwanza namshukuru Mungu kuona pia tunaendelea kupiga hatua kwenye kazi zetu, na mie kuwa mimi nakuwa na respecte sana ba kubwa yangu ambao walianza muziki mbele yangu. Unajua kuna watu wengi wanajiuliza, nafanya nyimbo kila siku na mara nyingi na Mkombozi. Mkombozi ni kati ya wasanii ambao mimi na respecte sana kutokana kwanza na kazi ambazo zenye ashagafanya. Pia ni msanii ambaye ameanzaga mbele yangu. Nadhani hii nyimbo tumefanya mie Mkombozi na Kingorongoro inakuwa ni nyimbo ya tatu, ya nne, nyimbo ya nne. Kuna nyimbo nimefanya Mkombozi inaitwa Love You. Hicho kipindi nilikuwa siyakuwa kama Mr Champagne ambaye niko Mr Champagne saizi.
2011, 2000 hivyo.
Ya. Kuna ngoma Kingorongoro alinishirikisha, pia kuna ngoma Mkombozi pia alinishirikisha. Sasa tunafanya conférence de presse. Sasa mimi nifanye conférence de presse mimi peke? Tunaifanya tuko watatu, tuko na kazi ya si watatu.
Eh.
Sasa tunaripuka tu, kisi tutaripuka kwa manyimbo, tulipuke na kwa conférence vile vile. Alors tunaongelea kazi zetu. Hiyo ni kuonesha kwamba ni upendo ambayo tuko tunatengeneza sisi wasanii ili tusaidizane kwenda mbele. Hiyo collab ni nini? Collab ni kuchangia mashabiki. Mashabiki zangu na mashabiki wa fulani tunakutananana. Mashabiki ona huyo wanakutanana ili inakuwa tunakuwa tunafanyia sisi wote kazi pamoja. Si ndio? Alors mimi sitasema matitri kama nyimbo, kila mtu atasema titre yake, mimi najisemea kwa vyangu. Najisemea vyangu, nishasema yangu ni Chéri Coco. Na tuna mengi ya kuongea kufatana na muziki wetu gisi unavyokwenda. Nyuma nyuma hapa kulikuwa mavurugu fulani ya Grand Frère Fariaze na nani yo na DJ Paulin. Bo watu wanasema kama ni DJ Paulin, lakini Fizo anasema kutaja jina DJ Paulin. Na DJ Paulin na yeye pia na wasanii, sijui kama aseme kama bapakali parfum kama wananuka sijui. Alors naona ya ndio hivyo, maka historia ni ya mrefu vya mamdimu ndimu ndio nini?
Mudimu dimu.
Unaelewa mundimu ndimu, unasikia? Donc historia siko za mingi. Ya yeye ni petit, nilikuwa nampatia adabu tu, nilikuwa namuonesha jinsi anapasha kuwa na heshima kwa bakubwa yake. Ya, unaona mtu anakusaidia uko.
Mdogo. Najua yeye peke kilikuwa alisemaga kwamba aliwahi kwenda kwa Sat B, Sat B akamtupiliaga, si ndio? Alisemaga kwa interview. Sat B alimtupiliaga, unaona, alitafuta wasanii wengi wamsaidie, lakini Farious akajitolea akamsaidia, akamtia masomo. Asa acha kujilinganisha na mtu mwenye kusaidia. Sio usimuite grand frère, muite babako. Joffizo yuko na watoto ba kumzidia âge. Unaelewa ya? Alors ni façon tu ya kumuonesha njia, pita hapa, acha kupita hapa. Tengeneza kiki ya maana, hata kutengeneza kiki. Hauna albumu, hauna EP, hauyafanyaga show. So utakosea Farious adabu. Utamkosea Farious adabu jua. Tuko tuna respecter watu wa kuanzia msie muziki. Kama tutafuti respect ba Farious, maana na sie kesho abata tu respecter. Unaona hii? Usimwone tu mtu leo leo au kesho baadaye watamkosea adabu. Et pourtant ule mtu ashafaa vitu vingi, bakikutia chini baanze kuexpliquer venye ashafanya, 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 ashafanya. Unaona hii? Donc kama tu respecter ba Farious na vitu afasi wote pour le moment, hakuna mata tu respecter, hakuna mata binani atabipatia na samani. Hasa kama bapeti bakishakuwa bashapiga piga vitu vyao, bako banakuwa na ma maîtrise. Unaangalia keno huyu ni grand frère. Huyu anafanyaga hivi, anafanyaga hivi, anafanyaga hivi. Bale ba Bruce Melodie benye bakifika hapa watu wote wanabalomba mafoto. Bale banaheshimia Farious sana eh. Banamrespektaka Farious kama grand frère. Na banamuogopaka juu banayua talent iko nayo. Banayua benye shafanya. Aliendaka mpaka kule kwao akaenda fungula kane. Unasikia? Kisha sasa kilikuwa wewe unakuwa kupewa unako masomo anakulipia masomo, unakuwa hata sasa kosea Farious adabu. Juu mimi hata mimi na makofi ningempiga. Unakomprendre? Ouais, ni mfasio ya kumpatia adabu. Yeah, juu ni petit. Alors respect c'est très important. Tukua tunaheshimia bakubwa. Mimi naheshimia bakubwa wangu. Mimi na barespecta balolilo. Na kwa ba respecter na hata nikimchokonoa sitamchokonoa kwa kukosa adabu. Unaelewa? Unamchokonoa sitajilinganisha na Lolilo. Siwezi nikajilinganisha na Mkombozi. Siwezi, mimi nakuwa na ile respect. Hata nikuwe star wa hai, no, niko na respect. Unaona na hiyo watu walinisaidia. Nikuwe Mr Champagne, Fizo alinipatia par exemple collab mbili, alinipatia Keskilia, akanipatia Marcelina. Alors mtu anakupatia collab, maana yake iko nakupatia bafane bake bakufahamu. Unaelewa? Sasa unamrespecte. Hata nikuwe na franga haya, hata nikuwe na nini. Mtu mwenye alikukumbuka kukusaidia hauna kitu, ni tofauti na mtu mwenye anakia kujileta juu aisha kuona ushakuwa elema fulani. Tu vois ya. Alors kama kutakuwa maswali, juste tu niliintervenir pale juu nilisikia kisi uliongea. Bon, kama kuko maswali sijui. Bon, mais Mkombozi yaongea juu nyimbo yake, Kilongoro yaongea juu nyimbo yake, kama mtabauliza au kama batasema, baseme leo tutalala hapa, tulilipa. Tulilipa.
Wo gutukwa n'uwo ari we wese cyangwa umuntu ugashaka no kwigereranya nawe, kubera ni umuntu cya mbere na mbere ubu muri iki gihugu cy'u Burundi niyo inspiration nibaza yuko dufise, yamaze imyaka myinshi iriko irakora kandi n'ubu ikirimo, kandi niwe muririmbyi kandi afise akabiri kadasaza. Ewa we Fizo we.
Bon, ndo vile bon, Paulin ni kumrespecte pia, ni mtu ambaye pia anakuwa iko ana support pia muziki ya Burundi. Nilionaga kuna kipindi alimsaidia Sat B, Sat B akaimba na nani na Mehdi. C'est quelque chose de très important. Donc kumrespecter pia, c'est quelqu'un qu'il faut respecter parce que ana contribuer pia mu musique. Tusikwe tuna pia tuna manquer respect watu ambao wanakuwa wanatia mchango wao fulani. Sio bien. Ya, mais ile kusema wasanii nao bapakani parfum sio bien. Mie oui.
Lakini champagne msanii kutumia parfum birakenewe.
Bila kene.
Birakenewe. Sasa tonton, sasa ngoja nikwambie, sisi reka ndakubwire mugabo, icyuya turakibira nawe twobesha. None iyo ubize icyuya udafise agaparufe, warayi sinkubesha. Kandi n'iki cyuya cyo muri kino gihe, nimba ari idolari ryazimvye, n'icyuya ubu gisigaye kiza nyene n'inguvu nyinshi. Walahi walahi gusa nyene si byiza kubwira yuko umuntu anuka, umuntu aranuka, iryo jambo si ryiza. Uva umuvuga yuko akumotera nabi basi. Ego uvuga uti uramota ariko ntumotera neza, nico Kirundi ciza. Ariko narabonye Mutama Pole yaranasabye n'ikigongwe, right? Yuko sorry sorry ya je nibaza yuko ikigongwe ico sinzi impamvu yagisabye, ariko impamvu si ukuvuga ngo parfum abantu kunuka, impamvu ni uko yakoresheje ijambo kunuka, ariko yakoresha yuko ari abantu usanga batamota neza. Kuko n'igihe ugura na parufe umuntu akakubwira iyo parufe yawe ya ntimotera neza kandi imota.
So je nibaza yuko irya jambo ko yasabye n'ikigongwe ni bien, ariko n'ikindi gihe kweri nka mutama ijambo nk'iryo rirakomeye sana, kandi nkatwe urabona ahantu hose bagurisha amaparufe baratuzi
Tunaiona nao sana.
sana, hata kwa deni wanakuita.
Lakini mimi kuko wasanii mimi naonaga wenyewe ukimwona tu anafanana kale parfait. Nite majina. Nasema hivi, kuko wasanii wenye unamwangalia unasema iko sawa ya pakale parfait. Mwanatani watema jina.
Haya.
Watu za beshine mwe. Unaona? Ndio hivyo.
Sasa mi kuna kitu najiuliza sasa, kama Champagne akirudi Kongo ndo sasa itabidi uende East Africa kuhiti
Ya question inakuja pale. Ndio sasa atafika na vuma sasa.
Yani iyo.
Unasikia? Kwanza mimi nikitokaga hapa nikienda Tanzania, mimi naongea juu ya artiste wote. Sina ya ku hivi, okay sawa. Mr Champagne anasema ke Mr Champagne origine yake ni Congo. Okay sawa. Origine yake ni Congo, mais ana représenter Burundi. Iko na fier ya Burundi. Et vous vous pensez que hakuna ba Congolais wanasikia jalousie? Kuona gisi mimi niko na représenter Burundi, najisikia fier ya kufika ku media kubwa ya Tanzania. Mimi nasema niko Burundi, je viens ici en tant que Burundais. Vous vous pensez qu'il y a pas de Congolais wanasikia kwamba bako basikia kwamba nakota wanakuwa ni attaquer wanitukana. Mais najisikia fier kufanyia kazi yangu Burundi, nafanya muziki yangu Burundi parce que napenda Burundi, Barundi wananipenda, napenda Burundi, Burundi imenipokea. Kama mimi najulikana, kama mimi najulikana, jina niko nayo hapa ni juu ya Burundi na niko Burundi. Tu vois? Mimi ndakuwa bisema peut-être Barundi bote bafana ya Burundi yote bananipenda. Nikipanda nataka kusema unasema mpiga fujo, ça veut dire que bananipenda. Quelques Barundi ba peut-être ba roho mubaya ndio wanakata sasa show asikupati.
Wachawi.
Sasa nawaambia show unipatie show, bakia na show yako.
Wachawi.
Unabana show, unabana sitampatia concert, huyu simpatie concert. Sabakia na show yako. Wewe unabakia na show yako, mulipatia show, ye asaidi kitu. Mimi unabania show naendelea kupeperusha bendera. Tunajisumbua bure. Unabana show ya 1 million. Baadaye mimi na signer contrat ya 20 millions na kampuni. Sasa hiyo show yako inasaidia nini? Tafanya show yangu.
Ulishatoka paka kijasho mkundu ili upate hela. Sinyatire tu mtu anaingiza zake mahela.
Ndio hivyo, kiufupi ni hivyo. Tuachane na ile sujet, ni hiyo sujet ni ile yenye mlisema Sat B aliandika vile vya kuandika, Kirikou akaandika. Mimi naona kama hiyo tu ni mara mingi bana faiblesse, ni sens ya faiblesse.
Faiblesse.
Mtu jipatie temps, jiconcentre, fanya kazi yako, bingine achana navyo. Nataka mshapiga vya kupiga, tunatulia, unalala usingizi. Da no. Lakini pako question mwa nilisikia anaongea juu ya nani Sat B eh? Eti mkombozi Sat B alisema kama ile muziki sio ya banani ya Barundi eh. Sasa Sat B alikuwa sawa. Alikuwa sawa. Sasa unaona kuko mtu saa moja. Unaona mimi nako watu wengine anaanza ongea, mimi nacheka tu. Naanza tu kujichekea. En fait, naanza tu unaangalia tu unacheka afu unapotezea. Sometimes huyu unaweza kumkosoa, huyu unamkosoa, sometimes huyu unamkosoa, huyu unamkosoa, unamwacha. Bon, mimi kama mimi siwezi kusema kama mimi sikuweza kumkosoa Sat B hiyo. Juu namuona kama ni mtu mzima, siko na mtoto. Yeah. Iko na watoto. Sasa mtu kama ule aandike vya vile, nikiona sema nianze kuanza kudiscuter naye, naona kama make na watoto yake saa moya hawakwenda baitike. Unaelewa? Sasa mtu kama angaliki mtoto mdogo, Kirikou ni mtoto mdogo. Inatakiwa kumuongoza, kumpeleka hivi na hivi na hivi. Sawa? Unaona hapo ulikosea uende hivi. Hapo ulikosea uende hivi. Unaelewa? Sasa baada ya pale sasa ndio sasa mkombozi akafika anampatia vidonge vyake. Ulimwambia tena eh? Ni hatari kweli. Hii conference ni ya bien kabisa. Umwambia Aliandika niliona kwa Facebook ile aliandika tena maneno ya mzito.
Ah, yeah. Bwana, walai mimi sikumbuki kwamba neno kwa neno niliongeaje, lakini tu ni kwamba nilimkumbusha tu kwamba na yeye ana damu ya Zanzibari eh?
Oui oui.
Kwa hiyo sasa hata jina lake sio jina la Kirundi. Karume hivi ni jina la Kirundi? Kwa ni jina la Kizanzibari. Kwa hiyo ni katika kukumbushana tu kwamba kuna sisi ambao wengine wazazi wetu waligombania mpaka kwa independence, yani maana tulizaliwa kwa mababu ambao ni Warundi kabisa, wao kumondo kunyo. Unaona? So hiyo unapotaka kusema kwamba wale watu hakuna nta Murundi arimwo, nanje ukacushiramwo muri iyo monde yuko ntari Umurundi, kandi nkaba nzi yuko ndi muri ba bana naho nogwara mfashe idarapo ry'Uburundi nkayishira mu mazi nkacanywa amazi nca nkira. Sasa uca wumva yuko ndi connecté cyane n'igihugu. Muri icyo gihe ndababara cyane ko ndi connecté nacyo. Ya je nibaza yuko atagitutsi nashizemo, oya, yari gusa kwibutsa umuntu arabe n'ababwira hari abandi turi bagahanga b'igihugu. Nuko je nibaza ko nishyuye, endelea.
Ah, ok. Alors, Mkombozi unasikia deja isha intervenir. Naweza nikasema kwamba unajua kwenye muziki tusikuwe tunaingiza vitu ya makabila, masano ya nationalité. Muziki ni loisir. Muziki ni kufurahi. Sawa. Unaweza ukasema Mr Champagne, okay sawa. Mr Champagne sio sijui Murundi d'origine, sawa. Lakini anapenda Burundi peut-être kuzidia wewe mwenye unajiita Murundi d'origine, sawa. Anavendre Burundi, sawa. Peut-être kukuzidia wewe mwenye unajiita Murundi d'origine. Unanisikia? Alors, cha kwanza tukue tunajua kwanza kama kitu cha kwanza kwenye maisha, penda kwanza. Sawa, kenye unafanya. Nafasi kwenye uko papende. Sawa? Unaweza kusema okay sawa, Mr. Champagne sio Murundi d'origine lakini iko na nationalité ya Burundi. Wakati unaanza leta vitu ya kusema oh étranger étranger, okay, objectif yako inakuwa ni nini? Unataka ufikie wapi? Donc unajiposer les questions. Uko artiste musicien, kioo cha jamii, unaangaliliwa na watu, unafunza watu. Musicien kama unasikiaga muziki iliimbiwa ya mubaya mko matusi, banaifunga. Unaona nafunga juu ya nini? Unaona kama mimi niko na bafane wangu mpaka leo na wanasemaga oui oui, juu inatoka kwangu mimi na yeye. Donc mimi naweza nikabadilisha mie mtu mwakili. Mie kiswa niona hapa naweza nikabadilisha mtu mwakili kutokana sawa na influence yenye niko nayo. Nani atakatala? Suna biliingia mpaka na mu équipe nationale. Inamba itaenda kane. Ale nani atakatala? Hakuna batu tena atakatala, hakuna nani atakatala, hakuna. Donc nilibile créer avec influence yangu bikaingia mu watu. Sasa nikitanza leta vitu ya kusema huu ni étranger, étranger, étranger. Donc unataka gawa batu. Hauko tena artiste, hauko influenceur. Donc tu es là pour diviser. Tu vois? Bon, niliona posti moja ya Kirikou, sijui Burundi tunapokea watu lakini hatutaki ba étranger watupande mkichwa. Qu'est-ce que ça veut dire ça? Donc unaona ni mtoto tu yuko mkichwa. Unasikia? Alors c'est la raison pour laquelle kama niliintervenir kama nasema vile batu bako najua kama unafanya muziki, uko unajua kwanza role yako ya muziki ni nini? Unafanya muziki juu ya nini? Kuna watu wanafanya muziki na hayui kama role yake mu muziki ni nini. Kuko mtu anafanya muziki juu, nafanya muziki tu juu nafanya muziki, lakini hayui role yake ya muziki ni nini. Un musicien c'est un ambassadeur. Musicien uko ambassadeur. Na ukivibre sana, l'État gouvernement kusema kupatiaga hata passeport rouge kutokana na gisi uko na vendre nchi, gisi uko na représenter nchi. Tunabiyua fasi yote, tunaona ba star akienda tu banasema artiste alitoka nchi fulani, artiste anatoka nchi fulani, artiste anatoka nchi fulani. C'est ce qui est très important. Mais kuko ba artiste peut-être abayui role yao, ayui kama yeye ni nani. Akifika mbele sijui, akifika tu kwa Facebook akishapiga vya kupiga vishaingia mkichwa, anaandika tu vya kuandika anaposti. Sasa ona poste unaona watu ngapi wanaviona? Ukienda ku statistique unaangalia pale plus de 200,000 personnes banaona ile post yako. Sasa una enseigner nini mu public? Una enseigner nini mu watu? Alors tuko tunajua hivyo vitu, tuko tunajua uko artiste musicien, fanya kazi yako ya muziki na ujue kama kazi yako ya muziki ni nini. Uko mtu mwenye wa kufunza watu, uko mtu wa kuleta message mu watu, uko mtu wa kuréunir watu, kutia watu fasi moja, hauko mtu wa kudiviser watu. Tu vois, la musique c'est pas sio politique. Musique ni loisir, ni kufurahi.